News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Tukiwa bado kwenye mkumbo huo huo ni kwamba chuo kikuu cha Kenyatta kimesitisha masomo chuoni humo kwa siku 3 mfululizo kutoa nafasi ya kuomboleza wanafunzi 11 wa chuo hicho ambao walipoteza maisha katika ajali ya barabarani eneo la Maungu huko Voi, kaunti ya Taita Taveta, kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa. Wanafunzi 7 walinusurika kwenye ajali hiyo ambao walisafirishwa kwa ndege hadi hapa Nairobi na kulazwa katika hospitali ya Avenue ili kupokea matibabu zaidi. Watu 11 walifariki kwenye ajali hiyo ya Jumatatu. Mwanahabari Vera Mora ana maelezo zaidi.
Katika hospitali ya rufaa ya Moi, shirika la Amref liliwasaidia wanafunzi 7 kuingia kwenye ndege zao tayari kwa safari ya Nairobi. Jumanne saa 7 mchana tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2024, wanafunzi watatu wa kwanza waliohusika katika ajali hiyo walitua katika uwanja wa ndege wa Wilson. Katika hospitali ya Avenue Nairobi, wazazi, jamaa, ndugu na marafiki walisubiri kwa hamu kupokea wapendwa wao. Dakika chache baadaye, jumla ya wanafunzi wote 7 walipokelewa. Kwa kutoamini, waliendelea kuangalia kama wanaweza kutambua wapendwa wao. Wakati huu ilikuwa takriban masaa 19 tangu walipopokea taarifa za kusikitisha za ajali hiyo ya Jumatatu iliyokatiza ghafla safari ya wapendwa wao eneo la Maungu, Voi.
I can only confirm the ones we've been asked to bring, which are the most critical. The others have been moved by road and by non-medical aircraft also. We'll be bringing some others. Yeah, but so far today we were asked to pick the most critically ill.
Chuo Kikuu cha Kenyatta kimesitisha masomo yake kwa siku 3 ili kuwaomboleza wanafunzi hao. Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari Jumanne, naibu wa naibu chansela wa chuo hicho Profesa Wanjohi amesema, na nitanukuu, mipango pia inafanywa kusafirisha miili ya wanafunzi hao 11 hadi hifadhi ya maiti ya chuo kikuu cha Kenyatta. Mwisho wa nukuu.
Currently at the Business Student Center, room number 151, all the queries are being handled amicably by the management, and we also have to thank them for ensuring that there is stability within the students' fraternity.
Mohamed Said, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Avenue, amesema wanafunzi wote 7 manusuru hawapo katika hatari.
We're still expecting 7 more patients. Yeah, 4 I know have already left Voi, should be arriving in Nairobi in the next hour or so. Then there's another 5 that will come after them. So actually 9 more patients will come. So we expect about to receive 16 patients at this hospital in the next few hours. Yeah.
Vera Mora, KTN News.
Naam, huku hayo.